Kabla marehemu afariki. Kabla marehemu Wafula Chebukati afariki. Kabla marehemu afanye nini?
Afariki.
Waziri yule Chebukati. Alikuwa waziri wa nini?
Mihadarati.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Hivi wewe sasa hii sahi ungekuwa Yesu, hii Kenya ungeibadilisha namna gani? Yaani ungefanya nini hapa Kenya?
Hii Kenya ningeibadilisha design nyingine.
Okay.
Kila mtu afai kuwa masaa kanisa, yani kila mtu afaa kwa kanisa. Kama si hivyo ni viboko. Ningepatanisha yani kila mtu yani akue anajua Mwenyezi Mungu. So ikifika Sunday hivi kose kwenda kanisa ni viboko.
Viboko.
Naenda kwa naita karao huku. Anafagia wenyewe hawajaenda kanisa.
Kwa hivyo wewe kama Yesu ungefanya mkutano na makarao.
Mbaya.
Okay.
Yaani kila mtu akuwe amehusiana na Mungu.
Sasa pale kwa Biblia kuna kina Mathayo, kuna Zakayo, kina Lucas wale, Simon, Solomon, King David.
Kina
Who betrayed Jesus?
Who betrayed Jesus?
Who betrayed Jesus?
John. After kwa nani?
Who betrayed Jesus?
John the Baptist.
I go sit down. Let me today.
Kwa mfano, Yesu aje leo, ukutane na Yesu, wewe ungetamani kumwambia nini?
Yesu. Yesu huyu Mwokozi. Anakuja, Yesu aja. Nafaa kumwambia nini? Sinampenda.
Who betrayed Jesus?
Who betrayed Jesus? Or Zakayo.
Dismiss.
Hivi, who betrayed Jesus pale kwa Bible?
Judas.
Betray, betrayal, betrayal.
Ni Jesus.
Who betrayed Jesus?
Judas.
No, betrayal.
Betrayal.
Yeah, who betrayed Jesus?
It was Peter.
Who wrote the Bible?
Simon of Cyrene.
Eh?
Simon of Cyrene.
Who? Who wrote the Bible?
Ah, si ni huyu nani huyu Vasco da Gama.
Adam and Eve.
Who wrote the Bible?
Eh?
Who wrote the Bible?
Simon of Cyrene.
Who wrote the Bible?
Simon.
Who betrayed Jesus?
Betrayal. Jesus.
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani. Watu si wajinga.
Sir, who wrote the Bible?
God.
Who wrote the Bible?
God.
Who betrayed Jesus?
It was Judas.
Betrayed.
Yeah.
Jesus.
Judas.
Okay, who betrayed Jesus?
Anaitwa Judas.
Betrayal, betrayed.
Oh. Kubetray. Ni Judas ama Peter. Mwenye alimbetray, kumbetray in terms of
An empty head, a hole inside your brain.
Name two types of bonds.
Two types of bonds. James Bond na ionic bond, ile ya chemistry.
What do you call the mother to your brother in English?
Mother to?
To your brother in English?
Nephew.
What do you call the brother to your sister in English?
Oh, my brother to my sister. Yes. Brian Munene.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
When was the last time ulikuwa diseased?
What? My last time.
When was the last time ulikuwa diseased?
Siku ya mwisho kwenda hospitali.
Yeah, ukakuwa diseased.
Mimi sijawahi kuwa mgonjwa lakini naendanga kuona watu.
When was the last time ulikuwa diseased?
The last time nilikuwa diseased, nilikuwa na cholera. Nilikuwa na cholera, nikaenda nikaangaliwa cholera. Kuangaliwa cholera. Oh, niliharo.
Haro ni?
The last time nilikuwa diseased.
Kuharo ni?
Kuharo ni ile hali ya Kuharo.
Okay.
Amjui kuharo?
Nimejua sasa.
Sasa hiyo ndo kuharo sasa nilikuwa na cholera.
Okay. Si hali ilikuwaje kipindi na kile ulikuwa diseased?
Naweza sema ya kwamba nilikuwa sometimes nilikuwa nakaa hivi. Oh, umeuliza wakati nilikuwa na feel aje nikiwa diseased.
Ya situation ilikuwaje, mazingira gani, ulikuwa kwenye mazingira gani kipindi na kile uko diseased?
Sometimes unapata macho zimeangaliana hivi hivi hivi, zimeangaliana, kujikuna makwapa na huku nyuma, kwenda choo unasikia kama iko na makamasi, kuinama unainuka unasikia kizunguzungu, constipation, kukaukiwa na choo, kwenda choo unapata iko na kama kamasi, unaona eh? Kama unainuka unashindwa, unaumwa na mgongo, unaona eh? Alafu sometimes nasikia vidole zangu zinauma.
Nipatie tofauti kati ya marehemu na hayati. Wewe ni hayati ama wewe ni marehemu?
Amini marehemu.
Marehemu ni mtu wa aina gani?
Okay. Marehemu naweza elezea.
Elezea.
Okay, number one, marehemu ni mtu amerehemiwa.
Na rehema za Mungu ama?
Amerehemiwa. Yaani ni mtu amefunikwa na neema. Unaona eh? Amefunikwa na neema. So naweza sema Kai ni marehemu.
Jitumie tu mfano wako.
Oh. Mimi ni marehemu.
Hiyo iko sawa sasa. Yesu akaja leo hapa duniani, wewe ungetamani akufanyie nini?
Aninunulie basi.
Akununulie basi.
Eh.
Who wrote the Bible?
Tulipata tu Biblia, hata tujue aliandika.
Yeah? Who wrote the Bible?
Who wrote the Bible?
Yes.
Zakayo.
Who wrote the Bible? Who?
Jesus.
May God forgive you.
Tongue twister. Sema tongue twister.
Tongue twister.
Rudia nyuma yangu. Free flight from Florida to France.
Free dance of Rodidas.
Uko sawa sauti sasa?
Yeah. Free dance of Rodidas. Free dance of Rodidas.
This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.
Free flight from Florida to France.
Free flight Florida to France. Free flight Florida to France. Free flight Florida to France.
Hey! I die. Rudia nyuma yangu eh. Free flight from Florida to France.
Free flight from Florida to France.
Uko sawa, uko sawa. Free flight from Florida to France. Njoo hivi, njoo hivi, usikwe kwa jua. Free flight from Florida to France.
Free flight from Florida to France. Ai, hapo ndo sijaishika yote.
Name for me any two bones in your body. Any two bones you know. One.
Boni Khalwale.
Sorry?
Boni Khalwale.
Nitajie bones mbili ndani ya mwili wako.
Bones niko na skeleton.
Skeleton.
Hapana, pass. Let pass that.
Eh?
Acha tu pass hiyo.
Ulikuwa uko sawa, umeanza vizuri.
Nimesahau saa hii. Unajua mawazo imekuwa kuhaso so
Okay. Name for me two types of bones.
Bones.
Yeah, bones.
Electric bones.
Electric bones. Okay.
Vertical bones.
Gani?
Vertical.
Vertical bones.
Zinakuwa mbili, horizontal na vertical.
Horizontal?
Na vertical.
Example ya horizontal bones ni gani?
Ila kufanya hivi mkono.
Mabawa yani.
Na
Vertical.
Na kukimbia, kupepea.
Kama mzee wa bodaboda, ubahatike leo upate mteja ni mzungu. Sasa umembeba mzungu, anataka uende naye mpaka mzee wa nyama. Mkifika Barnabas, mafuta yameisha. Sasa unafaa kumwambia mzungu, mzungu, shuka, mafuta yameisha, niende petrol station nikajaze mafuta, halafu nikurejee, tuendelee na safari. Mwambie kuanzia mwanzo mpaka mwisho akuelewe, ashuke akungojee.
Wait me here.
Anza. Lazima umwambie mzungu mafuta yameisha. Nisubirie hapa, shuka.
Fuel. Fuel is enough.
Fuel is enough.
Yeah.
Ehe. Kwa hivyo afanyeje?
Wait me. I am coming.
Hujamwambia shuka. Mafuta yameisha. Ningojee, shuka.
I'm out of fuel. Please.
Acha wakusaidie. Acha wakusaidie. Ndugu yangu, umebahatika kubeba mzungu leo, uende naye mahali. Ukifika katikati ya safari mafuta yameisha. Sasa uko na kazi ya kumwambia mzungu, mzungu, mafuta yangu yameisha, shuka unisubirie hapa hapa niende nikajaze mafuta alafu nirudi tuendelee na safari. Mwambie kwa kizungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho akuelewe, ashuke akungojee.
My friend.
Yes.
Wait me here. I go, I come, I put Irori in tank. I come. Yeah. Wait me here, yeah.
Hujamwambia mafuta yameisha. So anza ndo akuelewe.
My friend, Irori is finished.
What?
Irori is finished. So I need to top up. I come back to you. Go and come, go and come to you. Yeah, yeah.
Okay. So mwambie utabidi uningojee hapa. Yaani ashuka uningojee hapa.
Yeah. Go down and wait me here. I'm coming. Go coming.